Uwezi ukampa Lamine Yamal ukampa timu ile mabegani mwake, ni bado ni kijana mdogo.
Na Lamine Yamal, unaona tuna watu kama
Yes, sahihi kabisa.
Yamal ni kijana ambaye ana miguu legelege, kwamba sio kijana ambaye unatakiwa umpe majukumu saizi makubwa.
mfumo wa double pivot. Huo ni kitaalamu zaidi, unaona.
Double.
Slot anamwambia Guardiola kwamba waliokuwa wanacheza na wewe before walikuwa hawajui, mimi saizi ni bora. Tukimwona
Mohamed Salah tangu alipotua England kwa maana ya kwenye ligi pendwa EPL amekutana na Manchester City mara 22.
Arsenal wakiwa wameamka wamerudi kwenye ile quality yao, wachezaji wao ambao walikuwa injured wamerudi. Martin Odegaard the skipper akiwa anaonyesha kitu ambacho ni bora, Bukayo Saka akiendelea kuweka takwimu zake za kuweka assist na magoli. Pia tuliona game ambazo zina ubora sana, Chelsea watu kutoka Brentford wakishinda magoli 4-1 wakimchakaza Everton. Pia tuliona Arsenal the Gunners wakiwa kwenye uwanja ugenini dhidi ya West Ham pale West Ham. Manchester City dhidi ya Liverpool ulikuwa ni mchezo bora sana ambao uliibua hisia za watu wengi sana. Tukimwona Pep Guardiola akiendelea kuandika rekodi yake mbaya akiwa katika mechi 5 hajashinda mechi yoyote. Tukiona kabisa Manchester United akiendelea kung'aa, Ruben Amorim akiwa anacheza dhidi ya club Barcelona haina future. Na alivyoongeaga hivyo wakamfanya wakamfukuza wakamchukua Hansi Flick.
Haina future.
Unajua
Zile winga wanasambaa, wanapata mipira kutokea pembeni, wanakuja kufanya mashambulizi. Magoli ya Spain sasa imeanza kurejesha mvuto wake kwa watazamaji.
Yeah.
Double pivot.
Yes, bado tuko nawe mpendwa mtazamaji wa Jebson Paul TV, na sasa tunahamia kwenye anga la kimataifa ambapo tunakwenda kutazama taarifa mbalimbali, ambapo ilikuwa ni weekend ya moto kweli kweli, tukishuhudia michezo bora na michezo mizuri ambayo ilichezwa kwenye viwanja tofauti tofauti. Na kama ambavyo nimewaambia, niko na wachambuzi wangu bado hapa, nipo na ndugu yangu Max upande wangu wa kushoto, lakini pia upande wangu wa kulia niko na Prasad. Nikianza na wewe ndugu yangu, pengine mbilinge mbilinge za EPL kwa maana ya English Premier League ilikuwaje weekend ndugu yangu?
Weekend ilikuwa ni game kweli zenye mvutio, game ambazo zilipigwa, game zenye quality. Tukiona English Premier League wakiendelea kuwa kama ligi pendwa, ligi ambayo inafuatiliwa na watu wengi. Pia tukianza na game ya Jumamosi, tunaona Ruud van Nistelrooy akiwa kama kocha mpya kwenye kikosi cha Leicester City dhidi ya Brentford, anaandikiwa, anaoneshewa kwamba hii ndio ligi ya EPL, kwamba anakaribishwa. Brentford wakishinda magoli 4-1 wakimchakaza Everton. Pia tuliona Arsenal the Gunners wakiwa kwenye uwanja ugenini dhidi ya West Ham pale West London dhidi ya West Ham.
London Stadium.
Tunaona kabisa Arsenal wakiwa wameamka wamerudi kwenye ile quality yao, wachezaji wao ambao walikuwa injured wamerudi. Martin Odegaard the skipper akiwa anaonyesha kitu ambacho ni bora, Bukayo Saka akiendelea kuweka takwimu zake za kuweka assist na magoli. Pia tuliona game ambazo zina ubora sana, Chelsea watu kutoka darajani, watu wa The Blues wakiandika kitu bora sana dhidi ya Aston Villa akishinda 3-0. Pia tukimwona Manchester United akiendelea kung'aa, Ruben Amorim akiwa anacheza dhidi ya klabu. Pia ilikuwa ni game moja ambayo ni bora sana, Manchester City dhidi ya Everton.
Dhidi ya Everton.
Pia Manchester City dhidi ya Liverpool ulikuwa ni mchezo bora sana ambao uliibua hisia za watu wengi sana. Tukimwona Pep Guardiola akiendelea kuandika rekodi yake mbaya akiwa katika mechi 5 hajashinda mechi yoyote. Tukiona kabisa Slot anamwambia Guardiola kwamba waliokuwa wanacheza na wewe before walikuwa hawajui, mimi saizi ni bora. Tukimwona Liverpool akiendelea anaonyesha kitu bora. Saizi ana pointi 34 kama sikosei, 34 akiwa anaongoza ligi. Mtu wa pili ana pointi 25 ambaye ni Arsenal the Gunners. Kwa hiyo tunaonyesha kabisa Liverpool mwaka huu wameamua kwamba sisi ni mabingwa. Mohamed Salah mtu kutoka Afrika akiendelea kuandika vitu ambavyo ni bora sana. Cody Gakpo Mnezerland akiwaambia Liverpool tulieni, akiwaambia Man City tulieni, mimi ndo mtu bora sana. Kwa hiyo ilikuwa ligi ya EPL ilikuwa ligi bora, ligi yenye utimamu na ubora zaidi yake kama hivyo.
Ya, na kwa kuweka mambo sawa, Mohamed Salah tangu alipotua England kwa maana ya kwenye ligi pendwa EPL amekutana na Manchester City mara 22 akifunga magoli 17 na kutoa asisti 7. Kwa hiyo tunaona kabisa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora, na jana alihusika kwenye magoli yote mawili, kwa maana goli la kwanza ambao alifunga Cody Gakpo, yeye ndo alitoa assist, lakini goli la pili ambao ilitokea kwa mkwaju wa penalty baada ya Stefan Ortega Moreno kufanya madhambi, akaenda akapiga penalty. Kwa hiyo utaangalia kabisa mpaka mechi inamalizika alikuwa na rate ya 8.4 na ndo alikuwa man of the match. Mmoja kati ya wachezaji wazuri Afrika tunajivunia kuwa naye pale. Lakini pia nikija kwa ndugu yangu Max, jana bwana na juzi tumeshuhudia La Liga ikiendelea, lakini bwana Barcelona hali ni mbaya, vijana wa Hansi Flick hawaelewi ni kitu gani ambacho wanapaswa kufanya, kwa sababu ukiangalia mpaka wakati huu wanapishana pointi moja na Real Madrid. Barcelona yuko juu, lakini Real Madrid ana kipolo mchezo mmoja. It means Madrid akishinda kipolo anakuwa anamwacha Barcelona pointi mbili. Pengine binafsi kwa ulivyotazama mechi za weekend kwa wakati huu FC Barcelona na Real Madrid, ushindani umekuwa ni mkubwa pia.
Ukilinganisha katika msimu huu hapa na misimu miwili nyuma hapo, utaona kabisa hizi timu kuna namna ambazo zimejengeka tofauti kabisa. Of course naweza nikasema ile ligi ya Spain sasa imeanza kurejesha mvuto wake kwa watazamaji.
Yeah, sahihi kabisa.
Kwa sababu baada ya kuondoka kina Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, tunaona kama ili dorola, lakini kwa sasa hivi tuna watu kama kina Lamine Yamal, unaona tuna watu kama kina Bellingham, wakina Mbappe.
Cristiano. Yes, sahihi kabisa. Yeah, Roberto Lewandowski.
Yes, kwa unaona kabisa ligi bado inachipuka. Na ukija kuangalia mfano kwa wale Real Madrid, unaona kabisa wale mwanzoni wameanza kwa kusuasua sana. Of course mchezo namna walivyokuwa wanacheza ulikuwa unaweza kusema sio Real Madrid ambao unaifahamu mimi. Of course bado hawajajipata sana hasa katika swala la nini la ushambuliaji.
Yeah.
Mfano tuna mshambuliaji ambaye anaitwa Kylian Mbappe ambaye sasa hivi amefikisha magoli 8.
Mlotini. 8, yes.
Yes, ambapo matatu amehusika nayo katika header, yamekuwa ni magoli ambayo amefunga kwa kichwa na magoli 5 ameweza kufunga kwa njia ya mguu. Unaona, kwa hiyo nafikiri ni mtu ambaye wanatakiwa kumpa zaidi muda, ingawa anakuja kuonekana kwamba kama walimchukulia kama hana function sana, kwa sababu walihisi labda ligi itamshinda, lakini siku zinavyozidi kwenda anazidi kuingia katika mfumo na anazidi kufanya vitu vizuri. Kwa of course nafikiri kwa Real Madrid ushindani wanawishi sana kuchukua taji la ligi, wanawishi sana.
Yeah, sahihi.
Kwa hiyo lazima wafanye vizuri. Ukija kwa upande wa Barcelona pale, unaona ile timu bwana, ile timu ni nzuri kwa sababu mara nyingi sana ukiwafuatilia wanacheza katika mfumo mmoja wa kitaalamu zaidi, wanaitaga mfumo wa double pivot. Huo ni kitaalamu zaidi, unaona double pivot ambao ni mfumo ambao mara nyingi wakiutumiaga sana, unaona kabisa waga wanashinda magoli mengi.
Double pivot.
Unaona mfano walivyokutana na Real Madrid, unaona kabisa walikuwa walishinda goli 4.
Yeah, goli 4. Yeah.
Mfumo double pivot waga unahusisha zile counter attacks za kushtukiza.
Yeah, okay.
Unaona, kwa hiyo mara nyingi sana ulikuwa unaona kina Rafinha wanabaki kwa zile winga, wanasambaa, wanapata mipira kutokea pembeni, wanakuja kufanya mashambulizi, magoli yanapatikana.
Yeah, sahihi kabisa.
Of course nafikiri Barcelona wamejipata na ingawa na Real Madrid wanazidiana hapa pointi 2, lakini of course ligi itaendelea kuwa na mvuto zaidi kwa sababu sasa hivi Spain kila timu ikiingia uwanjani inaingia kwa lengo la kukaza. Kwa hiyo tutegemee mechi nzuri sana Spain pale.
Yeah. Naam, huyo alikuwa ni ndugu yangu Max akitoa tathmini yake kuhusiana na kile ambacho kilitokea La Liga weekend. E bana, kabla tujamaliza, nafasi ya kipekee kwa ndugu yangu, bila shaka kuna jambo hapo.
Kwanza tuseme kwanza Barcelona wanaruzi game, anapigwa 2-1 kwenye uwanja wa nyumbani. Tunaona kabisa Barcelona kitu kimoja alikiongeaga Xavi Hernandez kwamba Barcelona haina future. Na alivyoongeaga hivyo wakamfanya akamfukuza akamchukua Hansi Flick.
Haina future.
Unajua kwa nini? Huna ma legend kwenye timu yako ambao wanajua misingi ya timu. Huwezi kumweka Lewandowski akawa legend wa timu yako aonekane kama ndo anajua misingi ya timu. Kwa hiyo takiwa abaki ma legend hata wakina Sergio Busquets wanaojua timu.
Wakina Sergio Roberto.
Huwezi ukampa Lamine Yamal ukampa timu ile mabegani mwake, ni bado ni kijana mdogo. Kuna msemo mmoja aliongeaga Ronaldo, Yamal ni kijana ambaye ana miguu legelege, kwamba sio kijana ambaye unatakiwa umpe majukumu saizi makubwa.
Yeah, okay.
Anatakiwa afanye mazoezi mengi sana, akikutana na mabeki ambao ni bora kama Sergio Ramos kwa kipindi kile. Kwa saizi tunamuongelea mtu mmoja William Saliba ambaye ni Willo. Sasa unakutana na mtu kama
Huyo huyo wa Saliba wa Arsenal.
William Saliba. Sasa kitu ambacho alikiongeaga Ronaldo kwamba Yamal sio kumpa majukumu makubwa saizi, ila ni mchezaji ambaye atakuja kuchukua Ballon d'Or miaka ya mbele huko.
Nilijua tu. Ah, okay.
Barcelona imekosa future kwa sababu gani? Haina mchezaji ambaye ni legend, anajua mifumo ya timu yote. Ukiangalia ile game Yamal anatokea nje, unaona kabisa timu ambayo ilikuwa imeanza haina kile ambacho ni kitu bora, umeona? Wanakuja wanapigwa game ambayo ilikuwa kushinda kabisa. Tunamuona Rafinha akiandika goli kama captain, lakini bado Barcelona alicheza mpira ambao haueleweki. Hansi Flick anatakiwa aangalie vizuri kwamba ile timu vijana kuwapa timu kama majukumu makubwa kama yale haitakiwi, inatakiwa atafute mtu ambaye anaijua timu.
Yeah.
Ndio maana ukianza kuangalia juzi walikuwa wanasherehekea miaka yao 125 kama timu ambayo toka imeanzishwa. Kuna malegend wameamua sema kuna kipindi watataka wabaki. Pia kitu ambacho kinamisi kwa Barcelona, hawana goalkeeper. Ter Stegen toka ameumia, unaona kabisa
Lakini kaka yuko Iñaki Peña ambaye kwenye mechi dhidi ya Real Madrid alifanya saves za maana kweli.
ndio ni kipa ambaye ni mzuri, lakini hawana goalkeeper ambaye ana mwendelezo mzuri. Ter Stegen hayupo.
Unaona kabisa toka timu ameondoka Ter Stegen golini, unaona kabisa timu ndio inashinda, lakini kuna mistake ambazo zinafanyika. Ukiangalia ile backline 4, back 4 ile toka Araujo yuko injury. Game ya juzi ndio nilimuona amecheza, lakini bado Araujo hayupo kwenye ule ubora.
Yeah, fitness iko chini.
Wakina Pau Cubarsí ukiangalia wakina Pau Cubarsí wana injury alafu bado ni wadogo, ni vijana wadogo sana.
Kina Inigo Martinez.
Ila Barcelona anatakiwa angalie watafute future wachezaji ambao wanaijua misingi ya timu.
Yeah, of course. Sawa sawa.
Hapo then ndio introduce hizo project ambazo wanataka kuzifanya.
Naam, huyo alikuwa ni ndugu yangu Plazard ambaye alikuwa anatoa tathmini yake kwa kumalizia malizia. Bana, kufikia hapo sisi tunasema hatuna la ziada. Ilikuwa ni benchi la ufundi, miongoni mwa vipindi bora kabisa vya kimichezo ambao tulikuwa tunakutana hapa kwa ajili ya kuzungumzia masuala mbalimbali ya kimichezo. Ulimsikia ndugu yangu Max, lakini pia umetoka kumsikia ndugu yangu Plazard. Mimi ni Big Man Sonjo Junior. Hadi wakati mwingine tena, kwa heri kwa sasa.